Hello viewers, welcome back to my channel. As you can see, I'm going on visiting my learner, my students. Na hawa ni pigs. Piglets tunawaita kwa sababu bado ni wadogo. Ni piglets, nao ni mali ya huyu mwanafunzi wangu wa kuku. Lakini pia mimi nafuga na nguruwe, lakini pia mimi nafuga na mbuzi, lakini pia mimi nafuga na kuku wa Kiswahili, lakini pia mimi nafuga na ng'ombe. Kwa hivi na yeye ameweka nguruwe. Nguruwe wake ni wazuri sana, unaweza ukaona mbegu ni nzuri. Nguruwe wazuri daima masikio yao yanaanguka mbele na pia wanakuwa na mgongo mrefu. Unaweza ukawaona. Kwa nguruwe hawa sina comment kwa sababu wako vizuri, wanaendelea vizuri, lakini kidogo tu nimeona wana tatizo la ukurutu. Wana tatizo la ukurutu, na huu ukurutu ni mba. Unaweza ukamwona nguruwe mmoja ana vidonda vingi, ana vipele vingi, yule pale, wale wawili, wale watatu pale kwenye kona, yule wa katikati ndo ameathirika zaidi, lakini akipata sindano anaendelea vizuri kabisa. Huyu akichomwa sindano anaendelea vizuri kabisa. Unaweza ukamuona, najaribu kumfuatilia huyu ili kwamba uweze kuona hizi dots zake hizi. Lakini kinyume chake afya yao iko vizuri sana, wana afya nzuri sana. Nafikiri haya ni mashambulizi tu madogo madogo ambayo tukiyapatia tiba mara moja watakuwa vizuri sana. Hawa nguruwe wako 9. Jamani, ni wazuri, nimevutiwa nao. You, what are you doing? They are eating my clothes now. You go. What are you doing? Kwa hiyo unaweza ukawaona wazuri sana, wamependeza sana. Na wewe drop hapo chini comment yako tuone wewe unasemaje juu ya hawa nguruwe. Wako 9 na room ni kubwa. Room ni kubwa sana. Unaweza ukaona room ni kubwa sana. Lakini sehemu za chakula ni kubwa pia. Unaweza kuona hizi sehemu za chakula na sehemu za maji kama unavyoona. Pale ni maji.
Maji haya.
Okay. Na pale pia ni maji. Ngoja nikwambie kidogo kuhusu nguruwe. Nguruwe vile unavyomfuga ndivyo anavyo behave. Nguruwe ukimfundisha anafundishika. Nguruwe kwa kawaida sio mchafu, ingawa watu wanasema nguruwe ni kiumbe mchafu sana. Nguruwe ana tabia ya kuchagua mahali wapi pa kuweka kinyesi. Haweki kinyesi ovyo ovyo kama ng'ombe, mara huku mara huku mara huku, hapana. Nguruwe wanachagua wapi kwa kuweka kinyesi. Nilipoingia tu hapa niliogopa pale mlangoni, nikasema sina buti. Lakini nimekuja huku ndani nimekuta chumba sio kichafu vile, lakini pale ndipo wao wamechagua pa kuweka kinyesi. Umeona hapa? Lakini let me show another side of this room. Umeona room upande mwingine ambavyo kuko kusafi? Hawa nguruwe wana akili sana na ni wasafi sana. Huyu nguruwe ni huyu huyu anapenda kula nguo yangu. We! Ni huyu mmoja tu. Why are you eating my clothes now? You. You go. Ha, it's only one pig is eating my clothes. Every time it's the one who eating my clothes. You. Have you seen this pig with two color? This one is eating my clothes every time. Is eating my clothes. I don't know why. You. Go. I go beat you. Oh. You. Stop it. Kwa unaweza ukaona niko na dada hapa anayetusaidia kutunza hii mifugo. Labda nimuulize maswali mawili matatu atuambie. Dada, unaitwa nani?
Adivera Haule.
Ongea kwa sauti tukusikie.
Adivera Haule.
Adivera Haule. Adivera Haule, umetokea wapi?
Ludewa.
Umetokea Ludewa. Wewe ndio unayetunza hawa nguruwe?
Ndiyo.
Hebu tupe ratiba yako, unawatunzaje ya siku?
Kama chakula. Nalisha mchana saa 5 hadi kesho mchana saa 5.
Kwa hiyo kwa siku anakula mara ngapi?
Mara moja.
Kwa siku anakula mara moja. Na maji?
Natiliaga asubuhi vindoo viwili na mchana vindoo viwili.
Vindoo vya lita ngapi?
Lita 10.
Ongeza sauti kidogo. Unatiaga vingapi?
Lita 10.
Lita 10 mara ngapi?
Mara mbili.
Kwa siku.
Ndiyo.
Asubuhi na jioni.
Ndiyo.
Okay, kama saizi hawana maji, najua ni kali sana. Unawasaidiaje?
Naenda kuwachukulia maji.
Naenda kuwachukulia maji.
Ndiyo.
Na kuhusu usafi inakuwaje hapa? Maana naona wamechafua chafua hapa.
Nafagia asubuhi. Nikimaliza kazi za kwenye kuku, nafagia, naenda kuyamwaga kule na kesho tena nafagia hivyo hivyo.
Okay.
Umemsikia, huyu ni Adivera Haule, ni mtoto wa kwetu. Unajua sisi tunachukuaga watu wetu wa kutusaidia kwetu, hatuchukui mbali na kwetu, kwa sababu unajua zimu likujualo alikuli likakwisha. Mtu wa kwenu anaweza akakuthamini, mkasaidiana, mkaongea lugha moja, mkasikilizana. Kwa hiyo huwezi amini huyu mtoto mdogo huyu, hebu muangalie. Huyu ndo anaye, she is the one who taking care these pigs and she is the one also who taking care broiler and Sasso. Can you imagine a small girl like this one? Yuko very mdogo, lakini huyu ndo anayetunza. You pig! Ha! These pigs are eating my clothes, my dear. Huh? You. Hao nguruwe vipi dada? Hao nguruwe wako wana njaa. Mbona wanapenda kula nguo yangu? She's the one who taking care of these pigs. As you can see, pigs are very good, very nice, attractive, wameshiba, wamenenepa, they are healthy. Lakini she is the one who is taking care of this pig. I wish I could get some girl like this one. Ningepata mdada kama huyu mimi ningenenepa, maana ningekuwa nanenepa kila siku naongeza kilo 5. Mtoto mdogo lakini anafanya kazi nzuri sana, unaweza ukaona, unaweza ukamuona yeye lakini ukaangalia na nguruwe wake walivyo wazuri, wanavyopendeza. Na chumba ni kisafi kiukweli, uchafu ni sehemu tu ambayo wenyewe wanaweka kinyesi. Kwa kweli nimekupenda dada, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Umekupenda huku kwetu?
Ndio.
Lakini sasa ukizaliwa huko kijijini, si lazima uje na mjini utembee uone maisha.
Ndio.
Hebu nisimulie, unayonaje maisha ya huku ukilinganisha na kule ulikotoka? Ongea kwa sauti.
Yako tofauti.
Tofauti yake ni nini?
Huko mjini kule kwetu kijijini.
Tofauti yake ni nini sasa? Mjini kuna nini na kijijini kuna nini ambayo wewe umeiona tofauti?
Mjini kuna vitu vingi unavyojifunza.
Vitu vingi unavyojifunza kama nini?
Kufuga, yaani kutafuta vitu mbalimbali.
Vitu mbalimbali.
Ndio.
Kitu kingine ambacho unaona ni tofauti na kule kijijini?
Kufanya biashara.
Kufanya biashara.
Ndio.
Aisee, mmemsikia Adivera anasema mjini ni kuzuri tofauti na kijijini. Mjini kuna shughuli nyingi, unaweza ukafanya biashara na mazingira ni mazuri yanavutia. Adivera, mimi nimekupenda sana. Kaa vizuri na dada yangu, sawa?
Ndio.
Nimemwambia dada na mimi anitafutie kama wewe kule kijijini. Sijui tutapata.
Tutapata.
Kweli eh?
Ndio.
Kwa kweli na mimi natamani nipate. Na siku nyingine mwambie dada akulete kwetu kusudi ukujue na kwetu. Unakuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni unarudi.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Uje ukuone na kwetu. Mimi ni mamako mdogo, sawa?
Ndio.
Nimekupenda sana. Fanya kazi kwa bidii, sawa eh?
Ndio.
Na mimi ukiendelea kufanya kazi kwa bidii siku moja nitakuletea zawadi, sawa? Leo nimefurahi, lakini nimeomba swala moja, hawa nguruwe wapate dawa kwa sababu wana tatizo, wanawaambukiza na hao wengine, hao wenye madoa madoa hawa. Alikuja daktari hapa? Hajaja.
Alikuja tu kutibia ng'ombe.
Oho. Kwa hiyo inabidi wapate dawa, lakini wale kuku wawili pale watenge hawa katikati hawa. Watenge wale wagonjwa wasikae mle. Kuna chumba kingine hakina kitu.
Ndio.
Watenge wakae kule peke yao ili wasiwaambukize wale walio wazima. Kazi yako ni nzuri sana, nimeipenda. Kwa kweli una zawadi yako unanidai, sawa? Siku moja mama akija kule basi nitamwambia hii zawadi mpelekee Adivera. You! Ah, wewe Adivera au nguruwe wako unawafundisha nini lakini? Jamani, asante sana, nawapenda. Ngoja niachane na nguruwe wa Adivera maana wananishambulia, wanachana nguo yangu. Adivera, bye. Asante.